Hadithi hadithi, say hadithi njoo. It is the same as story story, story come. Okay? Hadithi hadithi. Hadithi njoo, say that. Hadithi hadithi. Good. Hadithi njoo. Hadithi yetu ya leo ni kuhusu kuku na mwewe. Kuku na mwewe. Hadithi yetu ya leo ni kuhusu kuku na mwewe. Zamani kitambo, kuku na mwewe walikuwa marafiki. Kuku na mwewe walikuwa marafiki. Walikuwa wanaishi pamoja, wanatembea pamoja. Siku moja kuku aliagua vifaranga. Siku moja kuku aliagua vifaranga. Na kuku alikuwa mkali sana na vifaranga vyake. Hakuwa anataka kitu chochote kifanyikie vifaranga vyake au vifaranga wake. Alikuwa anawapenda sana hao watoto wake au vifaranga wake. Alikuwa anawapenda sana. Akienda kutafuta chakula ako nao, akienda kutembea ako nao. Mahali popote ambapo alikuwa anaenda, alikuwa anaenda nao. Siku moja, kama bado kuku ana vifaranga, siku moja kulikuwa na njaa kubwa sana. Kulikuwa na njaa. Wanyama hawakuwa wanajua watakula nini ama watatoa maji wapi. Sasa mwewe akaanza kufikiria, akafikiria, akauliza kuku, rafiki yangu, unadhani tutatoa wapi chakula cha leo jioni? Vifaranga wako watakula nini leo? Kuku akasema, vifaranga wangu nitawapatia maziwa wanyonye, watanyonya, lakini mimi nitajua nitakula uchafu tu ambao nitapata mahali popote. Sasa mwewe hakuwa anakula uchafu. Mwewe huwa anakula nyama ama anakula vifaranga. Sawa sawa. Sasa mwewe akashindwa, yeye hawezi kula uchafu, atafanya nini? Siku hiyo mwewe alifikiria, akafikiria, akafikiria, akawaza na kuwazua. Lakini akasema, kwa sababu hakuna chakula chochote, nitamuomba rafiki yangu kuku kifaranga mmoja ili niwe namkula mpaka njaa ishe. Alipoenda kumuomba kuku, kuku akamwambia, hapana, siwezi kupatia mtoto wangu mkule na mimi nakuangalia hivi. Unawezaje kula mtoto wangu? Mtoto wangu akufe tu hivyo. Nawapenda sana watoto wangu. Mwewe akasema sawa. Akaenda akafikiria, akafikiria. Akasema, nitaiba mtoto wa kuku mmoja. Najua ana watoto wengi sana na vifaranga wengi sana. Hawezi jua nikiiba mtoto mmoja. Akaenda akaiba mtoto wa kuku mmoja. Akaenda akaiba mtoto wa kuku mmoja, akamuua, akaanza kumkula. Kuku alipogundua, alienda akikimbia, akikimbia, akimkimbiza mwewe. Mwewe alipokuwa akikimbia, alifika mahali akapaa, akapaa juu angani. Ndio maana mwewe huwa juu angani na kuku yuko chini. Kila mara mwewe huwa anajaribu kudona au kuchukua mtoto wa kuku, naye kuku anakimbia, anamkimbiza, kwa sababu kuku anawapenda watoto wake sana, naye mwewe yuko huko juu angani. Siku hizi mwewe hayuko chini, na siku hizi mwewe si rafiki ya kuku. Kuku akimuona mwewe anamkimbiza kwa sababu anajua ataua kifaranga chake au kifaranga wake. Asante sana kwa kutazama hii video. I hope you have understood something from the story, and I'm going to see you again in the next video. Make sure you subscribe, like, share with your friend. And you can also see this Swahili story only in Swahili. It will be uploaded later, okay, after this video. Asante sana. Don't forget to subscribe. Kwaheri.